Chunga sana nywele zako kuliko kitu chochote unachoweza kuchunga. Kuna watu wengine hutumia nywele kuharibu maisha ya watu. Kuna watu wengine hutumia nywele kuroga. Kuna watu wengine alikuwa mtu maarufu, alikuwa anajulikana, alikuwa na pesa, lakini mtu akaiba nywele zake tu kwenye chanuo au kitana, akaenda kufanya uchawi na akatumia nywele hizo aidha kutajirika yeye. Mtu akiiba nywele zako ana uwezo wa kukuua haraka sana. Mtu akiiba nywele zako ana uwezo wa kuiba nyota yako haraka sana. Mtu akiiba nywele yako uchawi wake ni wa moja kwa moja. Ndio maana unaona kuna wengine wanaambiwa leta kucha, leta nywele zake, leta sijui nguo yake. Lakini mtu akiiba nywele zako umekwisha, amekuharibu. Kwa hiyo jifunze sana kuchunga nywele zako. Sasa unaweza ukatumia nywele zako kinyume ili wewe ufaidike kwa kutumia nywele zako mwenyewe. Utatumiaje hizo nywele? Utatakiwa uchukue nywele kutoka kichwani kwako. Nitakuonyesha kwa mfano. Bahati nzuri mimi nina nywele za asili, na ziwe za asili, sio nywele zilizowekwa makemikali, madawa, hizo zinakuwa zimeshaisha nguvu. Kama umeweka madawa, basi utatakiwa uziache mpaka ziote za chini. Inachukua mwezi mmoja nywele zinaota. Kwa hiyo unakata za juu, utakata nywele, lakini nywele zitumike kwa kazi kubwa, kazi ambayo inakuumiza moyo. Tumia nywele zako mwenyewe, sio za mtu mwingine, za kwako mwenyewe kufanya. Hapa nina mkasi kabisa, ninakata, utaona. Unaona? Sasa utatumia nywele hizi kwenye kazi gani? Utatumia nywele hizi kwenye kazi gani ili zikufaidishe we mwenyewe? Na majibu yake ni ndani ya siku 3. Kama energy yako ni nzito sana ni siku 7, lakini mara nyingi huwa ni siku 3. Hii ni nywele yangu mwenyewe. Sasa kazi ya nywele, kwa mfano unafuatilia kitu ambacho kimekushinda, kitu ambacho kinatoa machozi. Kitu ambacho yani unaumia moyo mpaka unatoa, labda unafuatilia kazi, unafuatilia visa, unafuatilia passport, unafuatilia fedha, unafuatilia madeni yako, yani kitu ambacho kitakutoa machozi. Kwa utachukua nywele zako hizi, lia. Alafu kishalia, hakikisha uwe tena uwe peke yako chumbani, usiwe na mtu. Kitu ambacho kinakuuliza sana. Chukua hizi nywele, futia hayo machozi. Futa kwa kutumia machozi, futa kwa nywele. Halafu utaweka kwenye unaweza ukaweka kwenye kitezo, jitahidi ziwe nywele nyingi kidogo. Hapa nimekata kidogo. Utaweka kwenye kitezo au kwenye chombo chochote. Mimi hapa nitatumia mshumaa. Utamshukuru Mungu kwa kukupa hizi nywele. Kumbuka nywele ndio zimebeba nyota yako, ndio zimebeba hatima ya maisha yako. Mimi ni Mkristo. Wakati Mfalme Daudi anakwenda kupewa ufalme, kitu cha kwanza alipakwa mafuta na Nabii Sauli kwenye nywele. Nywele ni utukufu wako. Kwa mtu akiiba utukufu wako, fahari yako yote itaisha. Mtu anaweza akatumia nywele zako kukuroga ukafilisika. Akitumia nywele zako kutumia majini makata unakufa. Akitumia nywele zako, yani nywele ni ina siri kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo utachukua nywele zako hizi, halafu utachukua moto. Mimi huwa napenda kutumia mshumaa. Wengine wanatumia kichetezo, chochote mradi iwe moto. Wakati huo umezifutia machozi, kumbuka nywele unatumia kitu ambacho kinakuliza, kinakukosesha raha, kinakukosesha, utazichoma hizi nywele. Utamwambia Mwenyezi Mungu, kumbuka tunahitaji moshi hapa. Kwa nguvu ya nywele yangu Mungu, kwa utukufu wa nywele yangu, ninahitaji kitu fulani ndani ya siku 3. Unakuwa lazima upate moshi. Ninahitaji labda, nahitaji fedha, nahitaji moshi hapa. Huku nanuia sasa hizi nywele ziende na moshi, huu moshi wa nywele. Ninahitaji fedha, ninahitaji chochote kile, tamka. Ukiwa na nywele nyingi ni vizuri unaweka kwenye mkaa, kwenye kitezo, ili kusudi ziweze kutoa moshi. Sasa ndio wakati moshi unapanda juu, wewe ndio nuia, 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 tamka vitu vyako. Utakata nywele zako siku ya kwanza, utakata nywele zako siku ya pili, na utakata nywele zako siku ya tatu. Unakuwa unakata kiasi kikubwa ambacho utaweza kunuia. Unahitaji fedha, unahitaji yani document labda mshano, madeni unafuatilia. Tumia nywele zako kumanifest. Nimekuambia nywele ina nguvu mno ya kiroho. Mtu akikuibia nywele akakufanyia uchawi, ni ndani ya siku 7 uchawi unakukuta.
Kwa sasa wewe fanya kinyume chake. Badala ya kufanya uchawi, tumia nywele zako kujifaidisha wewe mwenyewe. Matokeo yake huwa ni ndani ya siku 3. Lakini hakikisha unachoma kila siku. Ndani ya siku 3 utapata haja ya moyo wako. Chochote kilichokushinda, kinachokutoa machozi, tumia nywele yako kukipata. Kwa hiyo hii ndio nguvu ya kutumia nywele yako mwenyewe kwa ajili ya kumanifest, kudhihirisha, kupata chochote unachotaka, iwe fedha, iwe makaratasi, iwe madeni, iwe madocument, chochote unachotaka. Hata kama watoto wako hawaeleweki, familia yako haieleweki, mume wako haieleweki, tumia nywele yako mwenyewe. Kwa hiyo hii ndio, na majivu yatakayobaki haya basi unaweza ukatupa nje, ukarusha juu ukasema na imekuwa. Asante Mwenyezi Mungu. Na kumbuka wakati unachoma hii nywele, wewe una manifest Mwenyezi Mungu, naumia moyo wangu, nateseka, naomba kupitia nywele zangu hizi ulizonipa Mungu, ambazo ndio utukufu wangu, ukapata kunipa hiki kitu ndani ya siku 3. Choma siku ya kwanza, choma siku ya pili, choma siku ya tatu. Unakuwa unakata. Lakini kumbuka tu kwamba ni nywele ya asili, sio iliyowekewa madawa. Ukishawekewa madawa umeshaiua, ule uasili haupo. Kwa hiyo ukitaka kupata nywele ya asili labda umeweka madawa, subiria mpaka ziote. Inachukua mwezi mmoja zinaota. Kwa hiyo unakata za juu zenye dawa, unabakiza nywele ya asili, unakata. Unaweza ukakata na wembe, unaweza ukakata na mkasi, chochote kile. Hiyo ndio nguvu ya kutumia nywele zako. Majibu ni ndani ya siku 3 unapata. Kumbuka unapomanifest isipungue dakika 10. Dakika 10, muda mzuri kabisa wa kumanifest ni muda wote, lakini kama unaweza kuamka usiku wa manane, amka saa 6 kamili usiku ama saa 9 kamili usiku. Majibu yake ni ya haraka sana. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, ninaamini universe, naamini nguvu za asili, naamini Mungu yupo, anakaa ndani yetu, anakaa ndani yako. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 20, ujapokuwa na imani ndogo kama punje ya haradali, utawaambia mlima huu ng'oka, mlima wa matatizo, mlima wa kila kitu, mlima, yani vitu ambavyo vinakuumiza moyo, unalia, unasononeka. Usisononeke ukalala. Unapoona kitu kinakuuliza machozi, tamka. Kama mtu amekuuliza machozi, mlani. Machozi yana uwezo wa kumlaani mtu yeyote. Tena ikiwezekana inama chini, aguse chini. Ardhi huwa inasikia. Ardhi huwa inasikia. Hata kama ni mtu unamuita amekushinda kiasi gani, lia, lia machozi. Machozi Mungu anasikia haraka sana. Kuna story moja katika wana wa Israeli walivyokuwa Misri, waliteseka kule miaka karibia 70 kwa kazi ngumu na mateso makubwa. Mungu hakuwasaidia. Sio kwamba alikuwa hawaoni, ila hakuwasaidia. Lakini baada ya Farao kuongeza mateso, wale wana wa Israeli wakalia machozi. Baada ya kulia, Mungu ndo akaangalia, kuna nini? Alivyokuja kuangalia akajua, wanangu wameteseka miaka 70. Kwa hiyo Mungu aliona machozi. Machozi yako Mungu anaona na anayasikia. Kwa tumia nguvu ya machozi na nywele yako. Hata kama utatumia machozi, utatumia nywele, hakikisha unamlilia Mungu. Mungu atasikia na atajibu kwa moto. Lakini unapotumia machozi na nywele, majibu Mungu anajibu ndani ya siku 3. Natibu magonjwa sugu mbalimbali, mpenzi mtazamaji, natibu vidonda vya tumbo ndani ya wiki 2, natibu uvimbe wa kizazi ndani ya wiki 4, natibu uvimbe wa tezi dume, nazo dawa za kushusha presha na sukari, nazo dawa za kufungua njia za hewa, mafua sugu, kikohozi sugu, asthma, yani magonjwa ambayo ni sugu sana. Ninazo dawa nyingi sana mpendwa mtazamaji, na tunatumia lishe tu. Tiba mbadala, vyakula, viungo, Na tunazo dawa za kwa ajili ya mifupa, mgongo na maungio. Tunazo dawa za kusafisha figo, ini, hatua ya kwanza na ya pili, pamoja na dawa za kansa, hatua ya kwanza na ya pili. Lakini pia tunasoma dua za novena kwa matatizo makubwa mbalimbali. Tunasoma, hiki ni kitabu kina dua za novena zaidi ya 400, kinapatikana bookshop zote hasa za Roman Catholic. Tunasoma dua za novena kwa muda wa siku 9, majibu ndani ya siku 9 mpaka 40. Unaweza kunipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa hiyo uliyeko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Ninaenda popote nchini Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania na passport. Huwa ninaenda nchi mbalimbali sana. Kwa hiyo ukitaka kuniita, labda unahitaji dua ya novena, unataka tusomee pale pale ulipo, ninakuja, unanipigia simu, tunaelewana, ninakuja, nakaa siku 9, mwisho siku 7 mpaka 9, huwa sizidishi hapo, halafu ninaondoka. Asante kwa kunitazama, karibu sana.